Si ulikataa?
Ni mtoto wake, lakini wewe ni kichwa ngumu.
Unasikia kaka mwanamke vile kako na mdomo. Hivyo sasa ndio unaongeleshanga bwanako kwa nyumba. Mwanamke inafaa kuwe chini saa zote.
Mm. Kako na mdomo.
Kako na mdomo sana kaka mwanamke.
Unasema aka ni kama mwanamke eh? Eh.
Nani anakuita kama mwanamke?
Na ndio maana hatukataki. Sikataki tena.
Mm. Umesema
Hata pia mimi sitaki Ken. Pia yeye ni mwanaume mwenye hapendi kuchoka, anapenda kuiba pesa za
Hata mimi pia sikutaki. Hata mimi pia sikutaki. Ulete
Bado amesimama.
wanawake wakifanya kazi.
Mwanaume naye unajua abitingi kama mwanamke, ako chonjo.
so huyo amebeat.
Ah, huyu amebiti. Ako chonjo. Ken ako chonjo.
Eh.
Sasa hata akirudi kwa barabara, atarudi na mwanamke yangu kukuliko.
Eh. Sasa huyu si naona ni mrembo bado ni mdogo.
Nani anaweza kubali mwanaume mwenye hafanyi kazi?
Hapana.
Eh?
Nani anaweza kubali mwanaume mwenye hataki kufanya?
Urembo wa mwanamke si kwa uso, ni tabia.
Mm. Oh.
Tabia niko nazo juu nilimlinda vizuri.
Ile mdomo uko nayo una adabu. Wewe sijui kama umelelewa na mzazi.
Ah, mama, hebu wewe unajua ni nini?
Lakini mimi kulingana.
Hebu mimi hakuna mahali napelekwa na Ken, simtaki.
Hello hello guys, manza welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, nishatafuta Ken yako hapa hivi, nataka tumuulize maswali mbele ya mama yake manze. Juu unajua mama yake naona anamtetea sana, anaona kama huyu ndiye ako na makosa. So kwaje Ken?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
So unajua mama yako alinitafuta akaniambia nimtafutie Lilian. So kuna mambo amesema sijui mrudishiwe mahali kama Lilian hata kurudia, so story kama hizo. So ndio maana nimekutafuta kwanza tuzuluhishe maneno, sawa? Yeah. So nataka niulize Ken maswali. Sawa?
Muulize.
Si ndio?
Yeah.
Eh. Ken, mlikuwa na mfanyikazi. Unajua usidanganye juu mimi niko na evidence. Mlikuwa na mfanyikazi na huyu, si ndio?
Mhm.
Ulala na mfanyikazi ama kulala naye?
Aha.
Wacha kufikiria.
Yeah, tulala naye.
Mlala naye, si ndio?
Yeah.
Eh? Haya, ulibia huyu pesa ama hukumwibia?
Nilichukua pesa zake.
Uliiba. Ulichukua bila ruhusa yake, so kumaanisha uliiba. Si ndio?
Vile utaichukua?
Lakini ulichukua.
Eh, mimi nilichukua.
Umesikia amekubali?
Umesikia?
Umesikia?
Eh.
Haya. Umechangia maid nyumba mama yake nyumba ushago ama hujamjengea?
Mhm. Hiyo nyumba hata tunataka tubomoe. Yes, yeah.
Mnataka kubomoa na nani?
Nataka nibomoe hiyo nyumba.
Eh.
Yeah.
Si unasikia onayo. Sasa si ulikuwa unasema hujui, si ndio?
Eh.
Haya. Sasa umesikia hizo story zote zilikuwa ni ukweli. Ulikidnap mtoto wa huyu ama huku kuchukua mtoto?
Sasa how come nilikidnap mtoto wangu?
Ah, lakini ulichukua.
Zile language za unatumia si haziingiani bwana.
Ah, sawa ni sawa basi poa, lakini kuna ulienda bro, si uliiba mtoto.
Ah, si ati nilichukua mtoi wangu nikae naye.
Eh. Eh.
Yeah, si ati nilimkidnap.
Eh.
Yeah.
Si unasikia sasa? Sasa nataka kujaji kesi vizuri, we ni mama ya Ken, sawa? Eh.
Hapo sioni makosa. Hapo nao sijaona makosa.
Eh.
Kama ni mtoto, ni mtoto wake.
Eh. Mm.
Hakuna shida ya kuchukua mtoto wake akae na yeye.
Mm.
Kama ni pesa, hii pesa wametafuta wote wawili.
Mm. Mm.
Na inafaa achukue atumie kwa matumizi tu yeyote ile.
Mm. Mm. Mm.
So sioni makosa hapo.
Yaani kuchukua pesa bila ruhusa ya huyu, hiyo ni si ni makosa?
Inafaa aombe bibi yake ruhusa ndio achukue hiyo pesa. Ilikuwa amwombe ruhusa.
Bro, pesa ulichukua ni yako ama ni ya bibi yako?
Ni yao.
Bibi ni yangu. Bibi ni yangu, si ndio?
Eh? Eh.
Sasa pesa ni yetu. So that's why nasema nilichukua, si kuiba. Ile kuiba ni kwenda kwa jirani ukachukua za jirani.
So eh.
Yeah.
Mm.
Hizo ni zetu.
Mm.
Yeah.
Haya. Ni sawa basi. Wewe unaichukuliaje historia ya huyu nyumba yake hajamaliza kujenga, si ndio?
Ndio.
Lakini amejengea msichana mwingine kando nyumba, si ndio? Bado niko sawa?
Ai, hapo haiko sawa.
Mm.
Keni na wewe kwani nilizaa mjinga? Unaenda aje kujengea mwanamke mwingine nyumba na wewe una nyumba mahali hata pa kuingiza kichwa una?
Mm.
Hiyo sasa ni nini?
Mm.
It was a mistake.
Mm.
Yeah. Na ilikuwa ishakuwa.
Mistake? Kujengea mtu nyumba ni mistake. Ule mwanamke hujamuoa, ni rafiki tu na ushamjengea nyumba ushago.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ni nini?
Mm.
Ah, hiyo ni makosa.
Ah, hiyo ni makosa, si ndio?
Hiyo ni makosa.
Na mama yake anakutetea anasema wanaume wanafanyanga makosa hata kama ulala na house help, hiyo haina shida. Si ndio? Si ulisema hivyo?
Labda bibi yake hakuwa anamtimizia, we never know.
Eh.
Yeah.
Sasa hiyo pia imekuja kwako. Huku unatimiza mambo ya mapenzi nini, ndio maana maybe huyu alienda nje. So huyo na mama Ken amesema hivyo.
Si yeye aongee aseme ni kweli alikuwa anatimiziwa ama hakuwa anatimiziwa yeye mwenyewe.
Mm.
Hiyo ni tamaa alikuwa nayo.
Wewe ulikuwa unatimiziwa ama ulikuwa unatimiziwa?
Sasa anasema niongee, kwani si yeye mwenyewe anajua? Kwani niliwaambiaje for the start?
Ongea mbele ya mama yako bro.
Niliwaambiaje for the start? Kuna vitu zingine unajua mbele ya mzazi pia huwezi toanisha kila kitu, lakini kuna tu
Ongea mbele ya mama yako.
Kama ni mbaya ni mbaya, ikimwagika izoleki.
nini. Yeah, nilimwambia.
Inafaa saa hii tuongee kila kitu ndio tujue makosa iko side gani, turekebishe.
Yeah. Anajua hata Msafiree mwenyewe anajua vile hilo kitu ilikuwa.
Sasa mama yako ajui.
Kwani Lilian mlikuwa mmemwoa mkiwa wawili?
Ongea.
Mambo ya mboma yako anaingilia wapi huyu?
Si mimi naingililia aje? Wewe ongea mbele ya mama yako.
Sasa wewe pia unauliza vile unaingilia na wewe ndio ulianza hii shida zote.
Sasa bro,
Hebu sikia huyu. So yeah,
jibu swali mama yako amekuuliza.
ni kweli hakuwa anatimiza duties zake ya spa. Yeah.
Hiyo ni saidi ya huyu, umesikia yeye amesema huyu hakuwa anamtimizia, si ndio? Wacha sasa tuulize huyu. Wewe ulikuwa unamtimizia ama ulikuwa unamtimizia?
Hiyo ni kudanganya, anadanganya.
Sasa umesikia?
Anajaribu kudanganya mama. Kwa nini unadanganya? Kwa nini usiongee ukweli? Tunaweza kuwa tulikuwa tunaishi hapo hivyo aje hivyo bure.
Unajua mama yako pia amesema
Na kama huko unatimiziwa mtoto na yeye alitoka wapi? Ama nilijibebesha mimba mimi mwenyewe?
Aya, kuna swali lingine nilikuwa nataka nikuambie pia kitu kingine by the way. Huyu pia alikuwa anataka kuwekea huyu sumu. Ni ukweli ama ni uongo? Sio huyu maid walikuwa wamepiga deal naye. Ni kweli ama ni uongo?
Unasikia kitu ikiwa hapo hivyo.
Jibu swali.
Hizi vitu zote zimekaa juu ya huyo dem mwenye tulikuwa nako. Cause yeye ndio alikuwa.
But sasa zote ni ukweli.
Si usikie kwanza. Unajua sasa before uitikie kitu, unaweza itika ile kitu ya kufunga. So unaona huyo dem ndio alikuwa analeta all these plans, tuone vile tuta toa baby mama on the topic.
Pesa.
Yeah, cause kila kitu yenye ako nayo tulikuwa tunafanya pamoja. Hizo pesa zote ako nazo, niko na shares huko. So unajua tulikuwa tumeplan tukimtoa, so tutakuwa sisi ndio tuna run hizo business, unaona. So that's the reason why tulikuwa tunataka tumtoe, unaona. Yeah. But the idea ilikuwa ya ule dem, unaona. Ndio maana unasikia madhe anauliza kwani alizaa mjinga, cause hajai jua mimi nikifanya those kind of things.
Kwani mtoto wako yeye anabebewa akili?
Hapo ndio nashtuka. Sijawahi muona na tabia kama hizo. Hizo tabia sijui ametoa wapi ama amesukumiwa na bibi yake, sielewi. Sijui zimetoka wapi.
Sivyo, si hata unaelewa vile ukiwa in love with someone huwa unafanya kila kitu anataka.
Yaani hata umwambii ni makosa ameoa bibi na bado analala na house help. Umwambie hata hiyo ni makosa anafanya. Wewe unamtetea tu.
Hiyo ni makosa. Hapo ulikosea. Lakini siwezi sema ni makosa. Juu bibi yake ni kichwa ngumu saa zingine.
Kosa iko kwa bibi, huwezi nilaumu.
Bibi yake ni kichwa ngumu najua.
Kosa iko kwa bibi, sio kwa mimi. Unanilaumu aje?
Wewe na huyu mnaelewana? Wewe na huyu. Mnaongeanga kwa simu?
Tunaongeanga.
Mnaongeanga kwa simu Lilian?
Tunaongeanga na mama.
Lakini tunaongeanga saa zile ananipigia simu akiniambia Ken amefanya hivi, Ken amefanya hivi. Kwa uzuri anipigiangi simu.
So pia kwa uzuri mpigiangi simu?
Unajua saa zingine huwezi shinda ukipigia mzazi simu kila wakati, kila wakati ukimpigia.
Mpigia hata mara moja?
Nampigianga lakini si sana.
Mbona unasema unapigiwanga ile time yenyewe ako na makosa?
Saa zile kubaya ndio Lilian ananipigia simu. Mzee leo hajalala kwa nyumba, leo ameingia saa 9. Hizo ndio vitu napigiangwa kuambiwa.
Bro, unajua mama yako amesema amekutoa mbali, alikupata akiwa high school form 3 nini na nini, so amesema wewe ndio kijana peke yake na anakupenda sana, unaona? Sasa ukiona pia unapenda hivyo unafaa una change bro. Si ndio? Sasa mimi nimewaleta hapa hivi msuluhishe mambo. Sawa?
Ndio.
Wewe ulikuwa unasema kama huyo hawezi rudiana huyu nataka mahari, si ndio?
Nilikuwa nataka kama warudiani nirudishiwe mahari yangu.
Sasa unajua hiyo ni maybe uliza huyu yeye.
Unajua mi hata last nilimwambia kama naweza kubali turudiane, cause hata sitafurahia awe na mtoi na mi siko around na mtoi, unaona. So mi nilikuwa na request tu nirudiane na yeye. So ni vile tu madhe amesema option ni mbili, turudiane ama arudishe zile mahali zenye tulipeleka kwao, ndio at least tuanze maisha. Unajua vizuri maisha iko chini sasa kwa ukiona hadi mzazi anatoka kutoka home akuja ataongelea hiyo story, si rahisi. Yeah.
Wewe unataka aje?
Mi mamu sasa hata hivyo Unaona hiyo mali inaweza kuwa kweli? Mi hakuna mali inaweza rudishwa.
Iko, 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 iko.
Iko.
Inarudishwa kutoka wapi?
Muuze shamba ama muuze chenye mtauza ama nirudishie.
Hiyo nayo hiyo ni ngumu. Hizo vitu zilitumika.
Si umesema huwezi rudiana na Ken?
Mm.
Umesema huwezi rudiana na Ken?
Mm.
Mi siwezi rudiana na yeye juu hizo tabia zenye ako nazo
Ah, nataka mahari yangu nirudishiwe. Vile nilibeba nikaileta kwenu, mrudishe hivyo.
Mm.
haiko. Hiyo mali mamu ilitumika hiyo.
Mturudishie hata Ken awe msichana mwingine. Wasichana ni wengi sana wazuri.
Mm.
Eh, si lazima tukae na wewe.
Huyu si mzuri.
Ah ah.
Mm.
Huyu amezeeka.
Huyu amezeeka.
Amezeeka, hatumtaki na ni sura mbaya.
Yeye ndo amenizeekesha.
Eh.
Hapana.
Ken ndo amenizeekesha. Mi akinipata nilikuwa msichana.
Umekataa kurudiana na Ken. Umekataa kurudiana na Ken.
Mm.
Eh, na Ken akinipata sikuwa na mtoto, nilikuwa msichana mimi. So kama nikuzeeka ni yeye alinizeekesha.
Watoto hawana shida. Ile kitu tunataka ni mahari.
Mm.
Hakuna mahali inaweza toka.
Mturudishie mahari yetu.
Hiyo nayo hakuna mahali inaweza toka.
Mm. Huyu amezeeka nini?
Ah. Ako na maringo. Si amekataa kurudiana na kijana yangu.
Mm.
Huyu kijana ako na shida gani?
Mm.
Ako na shida gani huyu?
Mm.
Unaona mamu sasa shida anatetea Ken. Anasema hana.
Hiyo kichwa yako ngumu ndio maana unaona anakuacha kwa nyumba anaenda nje.
Mm. Mm.
Juu na hata wewe utulii, hujui kulinda hata mwanaume.
Mm. Mm.
Sasa mamu, kulinda mwanaume ni kumfanyia nini?
Hii shida yote ni yako.
Hakuna kitu yenye sikuwa
Kumpikia, kumpikia.
Mm.
Unaona vile ako na manywele?
Mm.
Huwezi mwambia enda ukanyolewe.
saa hii hata akiwa na manywele si yuko na yeye saa hii mamu. Saa hii mimi si yuko na yeye.
Hata wakati mlikuwa kwani imeisha muda gani?
Hata namwambianga aende anyoe, ananiambia bado yeye anapenda akikaa hivyo. Sasa mimi nitamnyoa, nitachukua panga nimnyoe.
Hapana. Ah, Lilian, hakuna mambo mingi hapa tunafaa kushinda tukiongelelea.
Mm. Mm.
Hata pia yeye mwenyewe nikimwambia pia yeye ni kichwa ngumu, haezi nisikia.
Unajua huyu dem kuna roho ingine mbaya sana.
Nimemwambia mara ngapi aende anyolewe hii nywele na haezi kumbali.
Akikataa si unampeleka?
Mm.
Nampeleka aje? Na nikimpeleka naende aniambie anyolewi, mimi ndio nitamnyoa.
Atanyolewa. Ulipe mtu wa kinyozi atamnyoa. Unaona akikaa aje?
Mm.
Huyu ni bwana ya mtu.
Mm.
Wewe unaweza sikia vizuri ukimuita bwanako? Hapana.
So huyu achungi huyu.
Pia Ken mamu, Ken ni mang'ana unamtetea.
Huyu si mwanaume, anakaa mwanaume ako na bibi.
Ken ni mang'ana unamtetea.
Mm.
Nimekwambia mara ngapi uende unyolewe na uwezi nyolewa.
Simtetei.
Sasa saa hii mamu ananionea mimi ndio mbaya. We mwenyewe hebu jione venye unakaa. Na nimekwambia mara mingi uende unyoe.
Kazi ya wife ni kufanya nini? Kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini?
Ni kutunza mwanaume kama
Mm.
Kazi yangu ni nini?
anashindwa na
Umetunza,
Kwa hivyo
kujibu.
umetunza.
ningechukua makasi nikunyoe ama?
Umpeleke kinyozi, uende umlipie kama hana pesa.
Na akikataa, akikataa hana pesa na anajengea mwanamke. Pia nyinyi hapana.
Eh. So umesema huyu mm.
Pia nyinyi kuna venye mnanionea. Sasa nimpeleke nimlipie
Hakuna mtu anakuonea hapa.
Mm.
anyoe. Si yeye ako na pesa ya kujengea mwanamke.
Hakuna mtu anakuonea. Umesema hamwezi rudiana.
Mm.
Ah, mimi simtaki.
Bas.
Mimi simtaki na hakuna mahali inarudishwa.
Brother, ile kitu yenye iko hapa kama amekataa.
Hakuna mahali anarudishwa.
Hakuna mahali inarudishwa na Ken simtaki.
Hiyo nayo yangu mtarudisha. Yangu mtarudisha.
Kama amekataa itabidi arudishe hizo mali.
Kwa ubaya kwa uzuri mama, hakuna mahali inarudi.
Watarudisha. Watarudisha.
Mm.
Kwa ubaya kwa uzuri, hata hiyo miaka yenye nimeharibia kwenu pia hiyo ni miaka mingi sana.
Miaka gani unaongelea sasa?
Hiyo yangu nayo mtarudisha.
Mm.
Hiyo miaka yenye nimeharibia kwenu, hiyo miaka yote nikikaa na Ken, nikimtunza hivyo, hiyo miaka nimeharibia hivyo, hiyo nayo italipa, hiyo mali italipa mama yangu.
Mm. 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 Mm.
Eh, italipa
Hiyo yangu
Kwani
wazazi wangu.
nayo siachilii.
nilikuwa naishi na mama yako ama na wewe?
Bro, wewe ndio ulitafuta huyu dem peke yako ama mamako ndiye alikutafutia? Juu nasikia pia anasema atakutafutia mrembo zaidi kuliko huyu.
Sasa kama huyu tulitafutiana na yeye na ananifanyia hivi, si afadhali basi madhe alete yule mwenye anaona ako sawa. Because yeye ndiye ananijua.
Kwani unatafutiwa bibi wewe ni kipofu?
Wewe sasa unaongea nini sasa?
Raundi hii namtafutia.
Eh?
Najua wale wazuri.
Unaongea nini? Wewe ushakataa, mbona unaongea vitu?
Mama, utajuaje mwanamke
Wale warembo unawajua.
Nawajua,
mzuri?
Mm?
Unamjua aje mwanamke mzuri?
nawajua, nawajua. Mi nawajua.
Mm.
Huyu naye unless ya change ile tabia yenye ako nayo na umang'aa. Hakuna bibi hata uletewe malaika hata uletewe mgani.
Niko na tabia gani? Na wewe pia nimekwambia ukichange ndio utapata mwanaume.
Hakuna bibi unaweza kaa na yeye.
Mm.
Hakuna.
Ukichange ndio utapata mwanaume. Usione kwangu peke yake.
Mimi si lazima kama nitakaa na mwanaume akuwe ako na hiyo tabia uko nayo, hapana.
Hebu uamue vile mtanirudishia mahari yangu. Hebu mpange na wazazi wako vile mtanirudishia mahari yangu.
Hakuna mahali iliisha.
Hata tuanze biashara tujijenge.
Mahali hata ng'ombe zingine zilikufa.
Mtafufua. Hizo nazo mtafufua.
Mm.
Ng'ombe zilikufa kitambo, hizo mbuzi zingine hata watu wengine wakakuja wakaiba,
Sitaki kujua. Unajua nikiwaletea zilikuwa hai na
Mm.
wengine wakaiba.
tukaandikana kila kitu iko.
Mm.
Wewe ukinini
Mahali mjue mahali mtatoa.
Sasa kama utafufuliwa hizo mifupa uende zirudi zikuwe ng'ombe ni sawa.
Hapana.
Lakini ng'ombe zilikufa, zingine ziliibiwa, sasa hizo zenye unaitisha zitatoka
Mm.
Hizo mtarudisha.
wapi?
Mm. Lazima watarudisha.
Hizo nazo watarudisha, watarudisha.
Mm. Mm. Na ukumbuka kuna mtoto hawa wawili.
Kwa hivyo naye huyo mtoto nitampeleka wapi?
Watoto hawana shida.
Mm.
Watoto ni damu yetu.
Mm.
Utupee watoto wetu wakikushinda.
hata akitupea hatuwezi shindwa
Hapana.
Tupee.
kulea. Unaona?
Kwani saa hii ukikufa hao watoto watakufa?
Kwani watoto ni wangapi? Mimi niko na mtoto mmoja, sina mimba mimi, eti watoto.
Tupatie huyu mmoja huyu,
Mimi
Huyo mmoja tupee.
tupatie
sina mimba.
Wewe unataka bado mtoto?
huyu mmoja.
Mtoto ni wetu aletwe.
Siende auliza atapeleka wapi mtoi?
Tutalea.
Atupee mtoi.
Ni wewe unaenda kumulisha na nini na una kazi? Ama ni hizo
Madhe ako hapa, madhe
Hiyo mahari
ng'ombe zenye unasema nirudishe?
ako hapa, sawa, madhe ako hapa atamlisha tu.
mtaturudishia, tutaanza biashara.
Tulee hao watoto na tusomesha.
Ng'ombe zilikufa mama.
Yaani mmeona
Kama zinaweza fufuka zikarudi kwa zizi ni sawa, lakini ng'ombe zilikufa.
So, unajifanya uko na dosi, wewe ndio ununue hizo ng'ombe uturudishie basi.
Mimi ninunue ng'ombe nijilipie mahali ama nitakuwa nimefanya nini?
Na hizo dosi uko nazo. Nilikurudishia pesa yako, tupe sasa mali zetu zenye
Urudishe juu umekataa ndoa. Hizo mtarudisha.
Hiyo miaka yenye nimeharibia kwenu itasimamiwa na hizo
tulipeleka.
Hata mtoto wangu
ng'ombe. Hizo
Na wewe pia
umemharibia muda.
ng'ombe zenye
umeniharibia time, hata wewe
Umemharibia.
Hata umeharibia huyu.
umeniharibia time. Eh.
Amemharibia.
Na sasa siishe hivyo, kama nimemharibia wakati wake na ameniharibia, ng'ombe zitatoka wapi?
So kila mtu arudishiwe vitu zake.
Hakuna ng'ombe zinaweza patikana.
Mimi unirudishie ng'ombe zangu, wewe ubaki vile ulikuwa kwenyu, sawa?
Ng'ombe zilikufa, zingine ziliuzwa.
Sasa yeye kurudishia ng'ombe, wewe utamrudishia nini?
Sasa hivyo kama
Kwani mimi niko na nini yake? Niko na nini yake? Nini unanidai wewe?
Kuna venye mnataka kunifanyia
Pesa yako si nilikurudishia? Si nilikurudishia pesa yako?
Na hiyo na time.
yenye ulikuwa umeiba na haikuwa yako, ilikuwa yangu.
Mpaka akani overcharge 100K.
Time kama ni time, wote wameharibiana time.
Eh, so hiyo nayo inaenda time.
Huyu ndio ako na ng'ombe zetu na mbuzi. Warudishe.
Atupatie vitu zetu tu.
Wewe unapenda huyu?
Ah, mimi anipee ng'ombe zangu bana, mimi sitaki mambo ya mapenzi sasa hii. Sio, yes amekataa, siwezi rudi kwake. Anirudishie mali vitu zenye nilipeleka kwao. At least hizo vitu tukiuza tutakuwa at least tunaweza anza maisha.
Sasa yeye ndiye atarudisha ama ni wazazi wake?
Ya aende ongee na wazazi wake.
Mbona msitafute wazazi huyu basi muende muongee awarudishie?
Tunawataka sasa, nitaenda niwapigie simu. Watuambie vile tutapata mahari yetu.
Lakini watu hawafai kuishi hivyo.
Mam, kama ng'ombe zilikufa zitatoka wapi?
Watajua mahali watazitoa.
Zitafufuka.
Watajua mahali watazitoa.
Hey, hii nayo hiyo nayo naona mamu mnaota.
Sioti?
Hiyo mnaota hiyo.
Hapana, siwezi kuwa naota mchana.
Hakuna mali inaweza patikana. Ng'ombe zilikufa, zingine mbuzi pia zikauzwa, zingine zikaibiwa, hakuna.
Unajua kitu yenye iko kwa kitabu haikufangi. Kitu yenye mliandikana haikufangi.
Hiyo nayo si ni namba. Hiyo ni namba tu.
Na hiyo namba ndio tutasoma.
Yaani unatetea huyu kijana yako unamtafutia mpaka bibi.
Hizo ni namba.
Huyu kijana simtetei, namjua. Mimi namjua, nimemlea tangu akiwa katoto kadogo. Namjua. Haezi kuwa ati alifanya hizo mambo zote. Huyu mwanamke ndio mbaya. Na hata nilikanya mtoto wangu nikamwambia achana na huyu msichana, hakusikia.
Ulikanywa bro?
Sasa mimi mamu ni mbaya na Ken alikuwa ako kwa nyumba, nalipa rent, nalea mtoto, nalipa mfanyikazi na hakuwa kazi.
Kwani wewe ni mjinga, unalipia mwanaume aje rent? Unalipia mwanaume aje rent?
Hakuwa, na sasa tungefungiwa nyumba.
Si wacha ifungwe.
Tungefungiwa nyumba bamu, kusema kweli unasema mimi ni mbaya.
Ungeacha ifungwe.
Ni tungefungiwa nyumba.
Ungeacha ifungwe.
Ken hakuwa kazi, nilikuwa nalipa rent, nilikuwa nanunua chakula, nafanya shopping, nilikuwa hata nambaia manguo, nafanya hizo vitu zote zenye anafaa kufanya.
Kwani yeye hafanyi kazi?
Unasema mimi ni mbaya.
Yeye hafanyi kazi?
Hakuwa kazi. Kazi yenye alikuja kupata ni hiyo yenye alikuwa ameanza kujenga huko nyumbani. Na badala ya amalize kujenga nyumba ndio hiyo tena ameanza kujengea mwanamke mwingine nyumba. Unasema mimi ni mbaya.
Unajaribu convince maadhi akuelewe ama nini? Wewe uturudishie mali, hakuna vitu naongelea hapa.
Unaona pia wewe unaongea uko na umang'aa wewe pia.
Unataka vimali saa hii, hakuna
Mali
Wewe unaona
kitu.
mlipea huyu ama mlipea wazazi wake?
utasaidiwa. Pia mimi hata pia mimi sita.
Tulipeleka kwao.
Before tutoe hizo mali tukaa chini na yeye akaniambia vitu wanahitaji.
Bro, sasa wewe ni venye umeona kimeumana kabisa ndio maana unataka mali yako. So uko na mambo.
Hakuna mbako kumana bibi ukiachana na wife sikia.
Unataka mali. Wewe hiyo miaka yenye umenioa uko na mali gani?
Mkiachana na wife hata mkae na yeye 10 years, mkiachana na yeye huwa mali inarudishwa.
Nakuuliza. Sasa unasema saa hii mali irudishwe.
Kama hujui.
Wewe saa hii ulikuwa umetafuta mali gani?
Kwani sasa nililipa wewe ndio ulitoa hiyo do? Hakuna pesa yako ilitumika hapo. Madhe ndiye anajua mahali alitoa do, sawa.
Na sivyo
Na hiyo imeisha kwa ule huo muda
mpaka mama yako anakulipia mahali bro.
Yeye ndiye anajua vile aliorganize hizo vitu.
wenye nimekaa kwenu. Hiyo mahali hiyo imeisha na huo muda wenye nilikaa kwenu na hamkuwa mnanilipa.
So mambo mingi.
Sasa sijui kama basi mifupa
Ulikaa kwetu ama tulikaa nawe Nairobi? Au hakuna siku
Ulilipwa,
zinarudi
spend hata kwetu.
ungelipwa kufanya nini?
kama ng'ombe zinafufuka zinakuwa nini, hizo mifupa zitafufuka zikuwe ng'ombe ni sawa.
Ungelipwa kufanya nini? Vile umeolewa umekaa Nairobi miaka yote utakangi kukuja ushago.
Na kama nyinyi hamkuwa mnataka bibi, simu hamungepeleka hiyo mahali basi.
Hapana.
Sasa hapa naona mnaniongelesha vibaya, mnasema mnataka mahali. Ken anasema eti hiyo mahali nirudishe au utakaa kwa barabara ukitafuta mwanamke.
Wacha atafute tu hata akizeeka.
Utaoa miaka ngapi?
Wacha atafute.
Na saa hii bado umezeeka. Kwani wewe ni kijana mdogo?
Sasa anatafuta wa mwisho.
Usichoche hapa na mama akikwambia wewe ni mdogo, wewe umezeeka. Hata uko na miaka mbili kurudi.
Atatafuta wa mwisho.
Anatafuta wa mwisho.
Oh, watakosana?
Hapana. Hawawezi kosana.
Hata huyo ataenda. Hawezi vumilia mwanaume mwenye hataki kuchoka kama wewe, mwenye hataki kazi. Hata huyo bibi ataenda. Hata kama mtatafuta mgani, huyo ataenda.
Ken hataki kuchoka.
Hataki kuchoka aje na yeye ndio anafanya kila kitu kwa nyumba sasa.
Anafanya kila kitu nini na hakuwa kazi. Mimi ndio nilikuwa kazi. Pesa yake kidogo yenye amepata tu kwa muda kidogo pia.
Hiyo pesa mnasema alienda kujengea maid ilitoka wapi?
Hiyo pesa imejengea mwanamke mwingine.
Ilitoka wapi hiyo pesa?
Lakini sasa mbona yeye akwenda kujenga nyumba yake anaenda kujengea maid?
Hapo nayo ni ujinga. Hiyo ni ujinga alifanya.
Sasa na mbona unasema ni mzuri? Na ndio huyo alifanya ujinga.
Sijaona makosa ingine. Makosa yenye nimeona ni hiyo ya kwenda kujenga kwa wenyewe.
Hii ya kulala na maid si mbaya, si makosa.
Na hiyo si makosa.
Si makosa.
Si makosa.
So ni mtu wa tamaa na wewe mama
Eh.
Najua huyu shida yake namuelewa.
unamtetea. Huyu ni mtu wa tamaa na unamtetea, unasema yeye ni mtu mzuri hana makosa. Unasema unanijua.
Unamuelewa aje sasa?
Mama unasema unanijua na hata hatuishi na wewe nyumbani.
Kujua.
Mimi naishi na Ken.
Najua huyu ni kichwa ngumu.
Haya. Mimi ni kichwa ngumu na nalipa
Ah, ridishi huyu.
Ah, ah.
nyumba na nalisha mtoto, nalipa mfanyikazi, nampeleka hata namfanyia shopping.
Huyu mwanamke hata wakati mwingine analala peke yake. Bwanake analala peke yake.
Ni ukweli bro?
Sasa hizo ndio vitu unaendanga kudanganya mamu wewe.
Ni ukweli bro, unalalanga peke yako?
Hizo ndio vitu unaenda kudanganya.
Yeah?
Nilikwambia wewe in a week tunaweza sikia tu siku moja tuko na wife kwa hiyo nyumba.
Mm.
The whole week.
Mm.
Nikilala wapi? Nikiwa nimelala wapi?
Alafu mnasema mtoto wangu ni mbaya.
Mm.
Unaweza lala na mtu, mnalala hapo.
Mm.
Wewe hata unanikasirisha.
Mnakaa kama wanaume.
Kwa nini unaongea vitu za uongo?
Nasema weka
Muongo. Na kwanga sijalala kwa kitanda na wewe, na kwanga nimelala wapi?
Kulala hata na unaweza lala na mwanaume mwenzako na bado mmelala naye. Kuna ile kitendo inafaa ufanye kama bibi. Wewe ufanyangi hivyo.
So hiyo kitendo haiko.
Hiyo sasa kwako iko sawa.
sasa bro, kama ulikuwa unajua na kuanga hivyo kutoka mapema, mbona mlioana?
Wewe uko na tamaa wewe.
Hakuanga hivyo kutoka.
Mbona si mngeachana hiyo?
Nimeuliza
Alibadilika,
Cheki
Eh?
hakuwa hivyo.
kama hiyo kitendo haikuwa,
Eh?
hakuwa
Hakuwa hivyo.
mtoto alitoka wapi?
hivyo, hakuwa hivyo.
Kama hiyo tendo haikuwa, mtoto
Mm.
Mwanzo mwanzo hukuwa na shida.
alitoka wapi?
Mm.
Tangu huyu
Hukuwa hivyo.
Na hata saa zingine unapata appetite ya mwanaume kama anakutunza, kama anakula pesa yangu, mi naamka asubuhi naenda kazi, naenda kutafuta pesa, yeye akiwa anarandaranda na huyo msichana
akuwe ako na pesa anaweza toka kama anataka.
Kwa nini umpee pesa yako in the first place?
mfanyikazi.
Kwa nini umpee pesa yako?
Na sasa nitafanya nini kama hayuko kazi? Mtoto atakaa hivyo anunuliwi manguo, mimi nitakaa kama sivai, yeye atakaa kama pia tena
Sasa wewe ndio unampea pesa ya kwenda kupelekea mwanamke mwingine.
Mm.
tutafungiwa nyumba. Hii nayo hapana. We hebu hata hivyo hiyo tabia yako uende utafute mwanamke mwingine tuone kama atakuvumilia. Mimi nimechoka pia.
So wewe umtaki, wewe msimamo wako umesema na mahali umesema
Mimi simtaki, hapana, simtaki. Na hakuna mahali itarudishwa, itarudishwa ikitoka wapi? Kwani ng'ombe
Mahari yangu mtarudisha.
eh?
zinafuliwa?
Ah, watarudisha.
Sasa wewe bro umeamua aje? Tumalize hiyo story.
Madhi ndio anaamua hiyo story.
Anaamua kwani yeye ndo anakuoa? Wewe unaongeanga ujinga pia wewe.
Mimi nimekuongelesha umekataa kunisikiza.
Mm.
Nakusikiza nini? Wewe unakaa kuanga mang'aa wewe na mama anasema eti wewe ni mtoto wake, wewe ni mtoto mzuri.
Si kukubeg nirudi kwa nyumba. Ah, si kukubeg nirudi tuishi.
Sawa, wewe ni mtoto wake
Si ulikataa?
Nasikia kaka mwanamke vile kako na mdomo.
lakini wewe ni kichwa ngumu.
Hivyo sasa ndio unaongeleshanga bwanako kwa nyumba. Mwanamke inafaa kuwe chini saa zote.
Mm. Kako na mdomo unasema aka ni kama mwanamke eh?
Kako na mdomo sana kaka mwanamke.
Eh.
Mama unaniita kama mwanamke.
Na ndio maana hatukataki. Sikataki tena.
Mm. Umesema
Hata pia mimi sitaki Ken. Pia yeye ni mwanaume mwenye hapendi kuchoka, anapenda kuiba pesa za
Hata mimi pia sikutaki. Hata mimi pia sikutaki. Ulete
Bado amesimama.
wanawake wakifanya kazi.
Mwanaume naye unajua abitingi kama mwanamke, hako chonjo.
so huyo amebeat.
Ah, huyu amebiti. Ako chonjo. Ken ako chonjo.
Eh.
Sasa hata akirudi kwa barabara, atarudi na mwanamke yangu kukuliko.
Mm. Sasa huyu si naona ni mrembo bado ni mdogo.
Nani anaweza kubali mwanaume mwenye hafanyi kazi?
Hapana.
Eh?
Nani anaweza kubali mwanaume mwenye hataki kufanya?
Urembo wa mwanamke si kwa uso, ni tabia.
Mm. Oh.
Tabia niko nazo juu nilimlinda vizuri.
Ile mdomo uko nayo una adabu. Wewe sijui kama umelelewa na mzazi.
Haya mama, hebu wewe unajua ni nini?
Lakini mimi kulingana
Hebu mimi hakuna mahali napelekwa na Ken simtaki. Juu hata mama anaongea vibaya, enda mtafutie bibi mzuri.
Uko na mdomo mingi sana wewe.
Enda mama akutafutie bibi.
mimi kulingana na venye nimeona hawa watu, huyu pia kuna makosa anafanya saa zingine.
Juu yeye ndo anajua mabibi wazuri, mama akutafutie bibi.
Makosa gani?
Tuone kama utapata mwanamke mwenye atakulipia rent, akulishe, alishe
Si kama hizo makosa zenye tumekuambia.
Makosa gani?
mtoto kama wewe umekaa chini.
Umesikia Ken akiwa na makosa gani wewe?
Mm. Wewe ndio mm.
Kunipoison si makosa, kuniibia pesa yangu yenye hajafanyia kazi si makosa. Hata hiyo pesa nikifanyia kazi Ken hakuwa kazi.
Hajaiba. Pesa ni yake. Pesa ni amesema pesa ilikuwa yenu. Pesa si kuwa haikuwa yako.
Ilikuwa yetu kwani Ken alikuwanga kazi? Ken hakuwa kazi.
Mna share account? Mna share account?
Account ni yake.
Na sasa kama akaunti ni yangu, pesa ni yetu aje? Na wewe haukuwa kazi.
Kumbuki tulisign kila investment yenye tutamake itakuwa 50-50.
Mm.
Ukumbuke, si ndio?
Sasa kama hawarudishi mahali mtafanya nini?
Wanarudisha mahari yangu.
Mali naye lazima warudishe.
Hai.
Kama umekataa sirudi huko, lazima watarudisha mali. Hiyo naye ni kitu yenye iko.
Wewe umetafuta sasa njia yenye unaweza ona unaweza rudi huko juu ya mahali, si ndio?
Kama najua hawezi rudisha mali, akubali nirudi tu tuishi.
Eh.
Hiyo ndio njia yako nazo.
Hivyo ndivyo utaweza fikiria kusema ukweli. Na hiyo mahali hata irudishwe, unafikiria unaweza kula miaka ngapi? Though usifikirie iko na usifikirie kuna mahali inarudishwa.
Hata kama tutakula miaka 2 ni sawa.
Mm. So wewe unataka mahali
Bora irudishwe.
Hakuna mahali mtapata mamu, hiyo nayo
irudishwe?
Bora irudishwe.
msahau.
Mm.
Hiyo msahau, hakuna mahali mtapata.
Umwekee biashara, umtafutie msichana mrembo.
Nataka nimwekee biashara. Yes.
Unawekewa biashara, we si
Pesa itakuwa.
Eh.
mwanaume ukaamka ukatafuta kazi kama wanaume wengine, eti uwekewe
Nataka afanye biashara saa hii.
Mm.
biashara gani? Utaipea hiyo pesa, utapea wanawake iishe. Ukiwajengea manyumba zingine huko na kuwarendia manyumba na
Wewe turudishie mahari yetu.
Mm.
Panga vile itarudishwa, wacha maneno mingi.
hakuna kitu nitapanga na hakuna mahali na.
Sasa akioa msichana mwingine anaenda kumweka wapi juu nyumba hajamaliza kujenga?
Tutamalizia hiyo tukirudishiwa mahari yetu.
Mm.
Mm.
Sasa hizi dependent wenu ni huyu. Sasa hapa ndio mna depend kila kitu.
Sasa uende nyumbani utaenda kulala wapi? Kwa mamu?
Hapana.
Eh?
Uende kwa nyumbani utaenda kulala wapi?
Tunataka wazazi.
Kwa mamu? Hata
Tuongee na wazazi. Tuone vile tutapewa kila
But msiende kufanyia hiyo kitu mbaya sasa. Unajua nyinyi nimeona mko na machungu.
Hapo ndio tunaelekea.
Kufanyia hiyo kitu mbaya.
Ndio hiyo.
Sasa hii vitu kama hizo hatutakubali sasa.
Nayo kitu ya mtu hufai kukatalia.
But sasa unajua hizo ni mahari, hizo ni vitu zenye mlifanya kitambo. Unaona?
Kwa mahari hakunanga kitambo. Hata kama ni miaka ngapi inafaa irudishwe.
But sasa hii ni kuelewana kwanza. Si eti mnakimbia kufanya kitu mbaya.
Hata yeye si unasikia anaongea na kichwa ngumu.
Eh, yeye amesema tu hataki huyu, hajasema kuna kitu mbaya atafanya.
Unataka tuelewane nini hapo?
Eh?
Unataka tuelewane nini?
Msiende kufanyia vitu mbaya, kufanyana vitu mbaya. Sasa hiyo ndio mimi sitaki.
Warudishe mali.
Eh?
Warudishe mali.
Kwani mna demand?
Hiyo ni right yetu.
Eh?
Hiyo ni right yetu. Kwani unataka tu beg?
Mimi sijaona kitu kama hiyo tu.
Kama hawarudishi kwa uzuri, watarudisha kwa ubaya.
Tulikuwa tumempenda, si ndio?
Eh?
Tulirudisha mahari, tulipeleka mahari kwao juu tulikuwa tunampenda.
Na hiyo mali sio wewe ulitafuta, ni mamako alikutafutia.
Hata kama ni mamangu, kwani ni mamake? Sasa unasikia? So saa hii yeye mwenyewe amenitema nje, mimi sijamtema, si ndio? So that's mean nirudishie mahari. That's mean tumeachana. Eh, mahari ndio kitu ya kwanza kurudishwa.
Manzi sasa hapo mi sasa sina lingine la kusema, but sijaisikia kitu kama hiyo bana, mumekuja nayo, but it's okay. But sasa pia wewe utaenda ukae na Ken chini, sawa? Usiku unamwekea eti yeye hana makosa, muongee. Poa, wewe ni mzazi, mzazi hafai kukesi hivyo eti huyu ako na makosa, huyu ana si vizuri. Sawa?
Ai, mimi makosa yake ni sijaiona. Sasa unataka niseme nimeiona na sijaiona?